Bismillahir Rahmanir Rahim. Atharu ani salafi, athari zilizokuja kutoka kwa salafi katika kuwahama watu wa bid'a. Wa man jahara bil maasi, na yule ambaye amedhihirisha maasi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu ummati muafa, ummati wangu wote ni wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wanaofanya madhambi wazi wazi kwa kuyadhihirisha madhambi yao mbele ya watu, sio kwa siri. Hawa hawasamehewi, na inafaa kubainisha madhambi yao kwa ajili ya tahadhari. Kadhalika Imamu al-Baghawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, baada an dhikra hadith Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, baada ya kuitaja hadithi ya Ka'b bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake, akasema wa fihi dalilun, ndani yake kuna dalili ala anna hijrana ahli albid'i ala ta'bidi, kwamba hakika kuwahama watu wa bid'a kunakuwa ni milele. Kuwahama watu wa bid'a kunakuwa ni milele, kwa maana hakuna muda wa siku tatu ambazo zimebainishwa katika hadithi nyingine kwamba haijuzu kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Yale ni mambo binafsi, yale ni mambo binafsi. Kwa mtu ambaye amekorofishana na Muislamu mwenzake katika mambo binafsi, hatakiwi kumuhama zaidi ya siku tatu. Ama ikiwa tatizo ni dini, basi ataruhusiwa Muislamu kumuhama mtu wa bid'a ala ta'bidi, milele. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, khafa ala Ka'bi wa ashabihi nifaq, alihofia juu ya Ka'bi na wenzake unafiki, hina takhallafu anil khuruji ma'ahu, pindi walipoacha kutoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea katika vita ya Tabuk. Faamara bihijranihim, Mtume akaamrisha kuwahama watatu hao, ila an anzala Allahu taubatahum, mpaka Allah tabaraka wa taala alipoteremsha aya inayojulisha kwamba watu hawa wamesamehewa na watu hawa wako mbali kabisa. Na pale ambapo alipojulishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hawa baraatuhum, wako mbali na unafiki. Waqad madat as-sahabatu wat-tabi'un wa atba'ihim wa ulama'u sunnah, na hakika waliendelea masahaba na matabi' na matabi'i tabi'in na ulama wa sunna ala hadha, juu ya msingi huu, mujmi'in, wote kwa pamoja, muttafiqin, wote ni wenye kukubaliana, ala muadati ahli albid'i, juu ya kuwafanyia uadui watu wa bid'a, wa muhajaratihim, na kuwahama. Rejea katika Sharhu Sunna ya Imamu al-Baghawi katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 227 katika chapa ya Al-Maktabu Al-Islami. Waqala rahimahullahu, na amesema tena Imamu al-Baghawi rahimahullah, fa'ala al-mar'i al-muslim, na juu ya mtu Muislam, yani inampasa mtu Muislam, idha raa rajulan, pindi atakapomuona mtu yeyote, Yataata shay'an, anakifanya kitu chochote, min alahwai walbid'i, miongoni mwa matamanio na bid'a, mu'taqidan, hali ya kuwa anaitakidi kwamba kufanya hivyo ni sawasawa, wala si maas, bali anapata thawabu na hiyo ni ibada kubwa kabisa. Au yatahawanu bishai'in min as-sunani, au akakidharau kitu chochote miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, au akaichukia sunna miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislamu huyu inampasa an yahjurahu, amuhame mtu huyo wa matamanio na mtu huyo wa bid'a, au mtu huyo ambaye anaidharau na kuichukia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayatabarra minhu, na ajitenge kutokana na yeye, kwa maana ajiweke mbali naye. Wayatrukahu, na amuache, hayyan wa mayitan, akiwa hai na akiwa amekufa, kwa maana hata kama anaumwa asiende kumuona kwa kuwa amemfanyia muqataa, na akifa pia asishiriki mazishi yake, sherehe zao asishirikiane nao, kwenye ndoa zao asiende, kwenye mambo yao asihusike kabisa, hayyan wa mayitan. Pia fala yusallimu alaihi, na wala asimsalimie mtu wa bid'a na yule ambaye anazidharau sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha laqiyahu, pindi anapokutana naye njiani. Fala yusallimu alayhi idha laqiyahu, wala asimsalimie pindi atakapokutana naye. Wala yujibuhu idha ibtadaa, pia asimjibu pindi atakapomuanza salam. Yeye asimuanze salam, na akianza kusalimiwa asimjibu salamu yake. Asli ya salam kuitoa ni sunna na kuitikia ni wajib, lakini hapa ule wajibu utafanyeje? Utaporomoka. Ule wajibu utafanyeje? Utaporomoka, na kuto kujibu kwako hautoingia katika mlango wa kupata madhambi. Illa an yatruka bid'atahu, isipokuwa atakapokuwa ameiacha bid'a yake na akawa amerejea katika haki, akawa amerejea katika haki. Maana baada ya kuacha bid'a akawa anaiheshimu sunna, akawa anaitukuza sunna, anawalingania watu wafuate sunna. Mtu huyu baada ya kuwa ametaraja, basi inawezekana mukawa pamoja. Kadhalika maneno haya urejewa katika kitabu hicho hicho cha Sharhu Sunna, juzuu ya kwanza ukurasa wa 224 katika chapa hiyo hiyo ya Al-Maktabu Al-Islami. Wallahu a'lamu.